Mbele ya nani? Usitaje, sababu mimi sio Yesu ila ni mwana wa Yesu. Baba, utanichangia 10,000 na Mungu akikuongoza. Piga makofi kwa baba.
Mungu awabariki sana, Mungu awatunze sana, mapepo yasiwepo nyumbani kwenu wala kwa watoto wenu kabisa. Bwana awabusu kabisa. Mwa.
Asante sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo naomba utaratibu wa chakula ufanyike haraka haraka. Baba, naomba tuombee chakula hapa. Naomba utaratibu, sisi zitakuwa buffet mbili si tatu. Twende haraka haraka, nusu saa. Sasa ni saa 6:15. Bado tuna masaa 5 mbele yetu. Kwa hiyo nitaomba baba padre atatuombea chakula akiwa amesimama hapo hapo. Alafu tutaanza meza kuu. Tutaanza meza kuu hapa, tutaenda kupata chakula, alafu tutapewa utaratibu mwingine.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, mwingi wa rehema, tunakuomba uyabariki mapaji yote tutakayotumia usiku wa leo, ili tutakapotumia endelee kujalia afya njema ya mwili na roho, tuendelee kuwatumikia ndugu na jirani ipasavyo. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni.
Nimkaribishe baba yetu Vitalis Kasembo, mkurugenzi wa halmashauri ya walei, lakini leo achukue nafasi ya baba askofu kwa niaba yake kama mgeni rasmi, atupe neno kidogo la mshishi. Mnasemaje jamani? Kama ni sawa, mpigie makofi wakati anakuja. Karibu baba.
Basi jioni hii napenda, usiku huu napenda nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya elimu ambayo ametujalia mimi na ninyi kuwepo mpaka muda huu. Lakini zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba tuwapigie makofi ndugu zetu wa CCCF kwa kuandaa yote haya. Hongereni sana kwa maandalizi mazuri na ubunifu mzuri. Muendelee na moyo huo huo. Naona kila mwaka mambo yanaendelea kuongezeka na kuwa mazuri tu. Kwa tunaongea na mratibu wa taifa kwamba mwaka kesho pengine ukumbi haututoshe, tutafutie pengine pazuri zaidi. Safi. Katika kuendelea kuwapongeza, basi na sisi kama kanisa, lakini pia kama ofisi yetu ya halmashauri walei, tunaendelea kuwaasa waumini wote kwamba Kanisa Katoliki tunasema kwamba ni la wote, kwa maana ya linafika kila kona, na ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 28 ya 19 kuendelea, nasema basi tuende tukahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Kumbe na sisi tuko hapa kama wanakarismatiki, lakini pia ni wajumbe wa kutangaza habari njema kwa kila kiumbe, kwa watu wote, kwa maana wa kabila mbalimbali, sijui lugha mbalimbali, umri mbalimbali, lakini pia na dini mbalimbali. Kwa hiyo tunapopokea mafundisho mbalimbali, tuna wajibu huo wa kuendelea kuwafundisha ndugu zetu ukuu wa Mungu, kwao Mungu ni nani na wao ni nani mbele ya Mungu. Na zaidi nasema kwamba tuko hapa duniani tunapita. Haya yote ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kama mfundishaji wetu aliyepita, kwamba ni kwa neema ya Mungu tuko hivi tulivyo na tumeyapata, ni kwa sababu Mungu amependa tuwe nayo haya, na kwa kuwa yanapita, tunachoendelea tena kuwaomba kwamba daima tukimbilie hazina ya milele ambayo ndiyo neno la Mungu, neno la Mungu ambalo ndio linalotupa uzima. Kwa kawaida tunasema mwili huu tulionao hautaenda mbinguni, tutauacha hapa duniani, lakini roho zetu ndizo zitakwenda kumwona nani? Mungu. Kwa hiyo haya yote tulionayo yanapita, lakini tunakumbushwa, kwa sababu binadamu ni mwili na roho. Kama ni mwili na roho, lakini yenye nguvu zaidi ni roho ambayo ndio inaishi milele. Kwa hiyo tunaalikwa tuhudumie yote, lakini tukijikita zaidi katika kuhudumia roho ambayo yenyewe inaishi milele. Sasa katika kuhudumia roho, tukisoma barua ya Mtume Paulo kwa Wakorintho, barua yake ya pili sura ya pili mstari wa pili pia naendelea mpaka wa 6, anaeleza habari za wakati uliokubalika, pengine ndio huu. Kwa hayo yote ambayo tunaweza kuyafanya, uyafanye leo na sasa. Kwa hiyo unafanya leo na sasa ni uamuzi wa kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumbe tunaendelea kualikwa sote tunaokuja, tunaosikia mafundisho mbalimbali, tujitahidi tujiunge katika vikundi mbalimbali. Actually ni agizo ambalo liko kwenye Mtaguso wa Pili wa Vatikani kwamba wala kila muumini kuhakikisha kwamba unaingia katika Chama kimoja cha kitume kwa ajili ya kuendelea kukuza karama ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, na sisi kwa kutumia Roho Mtakatifu atusaidie pia kuibua karama mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Kwa hiyo tunaendelea kualika, usikae hivyo ukasema kwamba mbona mimi sina karama hii, pengine bado hujaongea vizuri na Mungu kwa utaratibu mzuri, aweze kukuelekeza na kuonyesha wapi karama yako ilipo, uweze kukuza roho yako, lakini pia na kustawisha roho za wengine. Kwa hiyo tunaendelea kualika nyote ambao mko hapa, wana charismatic na ambao sio charismatic, basi kujitahidi. Kama huko charismatic, basi wengine pia hata kwenye chama kingine kuendeleza ile kiu, sababu tunasema vyama vya kitume vinachochea moto wa Injili. Kwa hiyo polepole, kwa karama ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, uendelee kunyenyua na kustawisha siku baada ya siku na kuendelea kuhubiri habari njema. Basi kwa kumalizia, napenda niendelee kuwashukuru kwa yote, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwanza kwa kuja hapa na kuwa tayari kuwa hapa mpaka saa ngapi viongozi? Muda huu, lakini nafikiri tunaenda mpaka muda wa kutosha tu. Muda wa kutosha tu. Na pengine nilikuwa naambiwa haiwezekani waga mpaka saa 6 mwisho mashangilio hapa. Lakini kwa neema za Mungu tunaendelea tu. Hakuna mtu wa kutugusa. Tuko na Yesu, au sio? Naambiwa viongozi, ukumbi huu uko maeneo ya wakubwa huku, waheshimiwa, sio zaidi ya saa 6. Lakini sisi tunaendelea kwa sababu tuko pamoja na Yesu na tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo napenda kuwashukuru kwa nafasi hii. Tuendelee na moyo huu, na mwaka kesho tena tukialikwa tuje. Daima tuendelee kusaidia kujitoa ili tutangaze Injili, hata kama sio kwa midomo yetu na miguu yetu, lakini kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupa tuweze kuchangia ili Injili iweze kusonga mbele na mbele na mbele zaidi. Na zuri la kuwapongeza wana CCCF, hiyo tunaita extraordinary ministry, kwamba wamefanya kazi ya kuinjilisha kwenye maparokia mbali na huko Kilimahewa ambapo Kristo una changamoto yake, na kwingineko huko ambako wengine mnatumwa kwenda pembezoni mwa nchi kabisa kwenda kuhubiri habari njema. Hiyo ni nzuri, na hiyo ndio inaonyesha uhai pia wa wana charismatic. Na zaidi tunasema watu bado wengine hawafahamu charismatic ni nini, wanafikiri fikiri tu na wanasikia sikia tu. Sasa sisi tuwe mabalozi kweli kwamba tunatembea na Biblia, tunatembea na Mtaguso wa Pili wa Vatikano na tunatembea na katekism. Mwafundishe kwamba sisi Wakristo wa Katoliki, sisi ni Charismatic Katoliki, tunatembea na mambo hayo matatu. Na hayo ndio mafundisho Mkristo Mkatoliki wa eneo lolote, nchi yoyote, sehemu yoyote ile, anatembea na hivyo vitabu pamoja na vingine ndio, lakini basic hasa ni hivyo. Kumbe sisi tunatumia hivyo pia kuinjilisha. Kwa hiyo wasifikiri kwamba labda tunatumia Biblia tu na vingine vingine tu. Kwa hiyo tunatumia hivyo kuendelea kuinjilisha. Kwa hiyo tuko vizuri. Wala mtu asiwe na hofu kwamba kulikoni ikapanda ikashuka. Kwa hiyo kwa kusema maneno hayo, napenda kuwapongeza, muendelee na jitihada hizo za kutangaza neno la Mungu, ili basi siku moja kila mmoja aweze kumwona Mungu uso kwa uso akiwa yuko anameremeta na anang'aa vizuri kabisa. Nawashukuru sana kwa yote, tuendelee kuombeana ili kazi ya Mungu iweze kuendelea vizuri. Na mimi nawaga, basi inabidi nirudi nyumbani sababu kesho tunaendelea na majukumu mengine. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Utatu wewe wasikika, wewe ndiye uliumba vitu vyote.
Ambacho kinaweza kututenga na Mungu, labda tu wewe uamue kujitenga naye, ambacho pia hakiwezi kutokea. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake huyo kwa karama aliyojalia, tunamkaribisha tena Stanley. Karibu Stanley, atuambie pia kitu ambacho Mungu amemfanyia na hivyo akaweza hata kukiweka katika maandishi kwa ajili ya watu wengine. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Maisha yangu yote nilikuwa nashindana na dhambi. Maisha yangu yote ya Kikristo nilikuwa nashindana na dhambi. Nafanya dhambi leo, naungama, nafanya tena kesho, naungama all my life. Miaka 68, mimi na miaka 68. Kwa muda wa miaka mitatu kulikuwa na dhambi moja sitakuitaja, ilikuwa inanisumbua sana. Nilikuwa siwezi kwenda kanisani. Nikakosa kanisa kwa muda wa miaka miwili. Mwaka huu mwanzoni nikaanza kwenda kanisani. Lakini nilikuwa siwezi kukomunika kwa sababu nilikuwa naendelea na dhambi. Sasa siku moja nikamuuliza Mungu, hivi Mungu wewe huna uwezo wa kufanya mimi nikaacha dhambi? Sasa kama umemleta Yesu alitoka kwenye dhambi, inakuwa mimi naendelea kwenye dhambi? Huyu Yesu hana nguvu au alikuwa analeta kuleta utani hapa duniani? Lakini mimi nakuhakikishia Mungu, kwanza mimi mwenyewe nitaacha dhambi toka leo. Hatua ya pili nikaenda kuungama dhambi kwa padri, tena padri huyu alikuwepo hapo. Hatua ya tatu nikaanza kukomunika. Hatua ya nne nikabadilisha maisha yangu yote. Nilifanyaje? Nikawa nasali hizi sala alafu naziishi. Kwa mfano kuna sala ya baada ya komunio. Baada ya komunio kuna sala ambayo chuo cha sala kimeandika. Zile sala ukizisoma zinakubadilisha, watu wengi hawazijui. Mimi Mungu amenionyesha. Nikawa kile mtu komunika na sala zile sala. Kile mtu komunika na sala zile sala. Alafu tabia yangu nikaanza kuibadilisha kabisa. Nikisema kama Mkristo naishi vipi? Mimi kama Mkristo nataka niishi vipi? Kusudi nimhakikishie Mungu kama kweli mimi nina nia ya kuwa mtakatifu. Kwa hiyo nikabadilisha mwenendo wangu wote kabisa upya kabisa, kila kitu nikabadilisha. Matokeo yake nikajikuta nataka kumulika kila siku. Matokeo yake nikajikuta Roho Mtakatifu ananiambia andika kitabu. Mimi si mwandishi kabisa. Nikaandika kitabu na kila saa naandika mawazo na teknolojia, naandika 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 naandika. Baada ya kumaliza kile kitabu, script ya kwanza nikampelekea mke wangu. Yeye mke wangu alivyo kwa mimi, kila kinachofanya anakikandia, kila kinachofanya. Lakini nikishangaa kitabu nikampa, hakukosoa hata sentence moja. Nikakubali kwamba sio mimi niliandika, isipokuwa Roho Mtakatifu aliandika. Nikatoka hapo nikapeleka mfano huyu hapa. Naye hakukosoa hata sentence moja. Nikatoka sasa nikaenda kwa padri wa St. Peter ambaye ndio anahusika kwa kupitia vitabu. Naye ameniambia tumeongeze dhambi, kitubio na sala, lakini hakutoa hata neno moja katika kitabu kile changu. Kwa hiyo jamani, Ukristo sio kuendelea kufanya dhambi. Ukisoma Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza mstari kama sikosei wa 3:8 mpaka 9 unasema hivi: hakuna mtoto wa Mungu, hakuna mtoto wa Mungu anaendelea kufanya dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu utu wa Mungu ndani yake, kwa kizungu anasema God's nature is in him. Akaendelea tena, kila anaendelea kufanya dhambi ni wa shetani. Kila anaendelea kufanya dhambi, yaani kama wewe unaendelea kufanya dhambi ujue ni wa shetani, wewe sio wa Mungu kabisa, ujue hiyo. Sasa unafanyaje? Simple. Unajuta dhambi zako, unapokea sakramenti, unafuata taratibu za kanisa hatua kwa hatua. Unasali sala za kanisa kila siku. Hizi sala za Wakarismatiki ni ziada. Jamani, sala za kanisa Katoliki is magic.
Ukizisali, usisali kama kasuku. Sali zama nazo. Consume them. They will change your behavior completely. Dhambi inavyotakiwa. Sio wewe unatumia akili yako kwa kukwepa dhambi. That's not the process how it's supposed to be done. Haitaki hivyo. Wewe unatakiwa usifanye dhambi, simple. Yaani ukiona bado unashindana na dhambi, ukiona bado unashindana na dhambi, ndio kusema dhambi haijakufa ndani yako. Kwa nini haijakufa? Mungu hayupo, Yesu hayupo, Roho Mtakatifu hayupo, ndio maana haijakufa. Lakini Roho Mtakatifu akiingia, Yesu akakaa ndani yako na Mungu akakaa ndani yako, sin dies. Inakufa kabisa kabisa kabisa, huwezi kuamini. Hupati tabu ya kukimbia dhambi. You don't run away from sin. You just don't sin. Simple. Huwezi kufanya dhambi. Sisemi hivi kama nadharia, mimi nakuona ushuhuda wangu kabisa, nataka watu wafahamu kitu, ndio actually that's what it means. Kwa hiyo ndugu zangu, hii kitabu kitatoka sometimes next week. Nimeandika hatua zote ambazo nimechukua step by step, step by step. Kwa nini nimeandika hizi hatua? Wewe hapo ulipo ni matokeo ya vitu ambavyo vimejaa kwenye kichwa chako. Akili yako inatumia kile kitu kimejaza kwenye akili yako kutengeneza wewe. Ukijaza utakatifu, lazima utakuwa mtakatifu. Ukijaza dhambi, lazima utakuwa mdhambi. Sasa unafanyaje? Simple. Soma Biblia, Katekisimu ya Katoliki, sali kila siku, sali vitabu vya sala vile, practice. Alafu mguu wako unahakikisha. Sio mguu wako unahakikisha hauelekei dhambi. Akili yako isijai dhambi. Akili yako isifikiri dhambi. Macho yako yasiangalie dhambi. Maneno mdomo wako usiseme dhambi. Alafu uone. Ukifanya hivyo utakuwa changed person simply. Wala hutapata jasho. Hutapata jasho kabisa. Kwa ndugu zangu, ningewaomba sana kwamba hii kitabu kinatoka sometimes next week. Nitahakikisha kila parokia kiwepo kusudi wa Kristo wasome, kwa sababu najua kama mimi nilihangaika na dhambi mpaka kwa umri wa miaka 68 nimeweza kujua solution jana. Nafikiri sio mimi peke yangu. Siamini kama mimi peke yangu. Kwa nini? Kwa sababu hata kienda kanisani wanaruhusu kanisa wapokee. Maana yake nini? Kwa dhambi. Yeah, kwa sababu huwezi kuwa mtakatifu, huwezi kuwa mtakatifu, narudi tena, huwezi kuwa mtakatifu kama usipokee sacrament. Huwezi. Forget it. You'll never. Sacrament hii is Jesus, it is true, ni Yesu kweli anaingia ndani yako. Kwa hiyo usifikiri kanisa linafanya mchezo, it's not a joke, it is serious. That thing is powerful. Ukipokea sacrament if possible kila siku, you will never sin. I'm telling you. Never. How do you sin? Alafu vile vile lazima uamini kama Yesu ana power ya kuwa dhambi zako. Lazima uamini kama kweli unapokea sakramenti kweli Yesu kweli yupo. Lazima uamini kama kwamba Mungu pamoja na wewe anakuwezesha kufanya dhambi. You believe these things. Ukishaamini sasa, kwa hiyo imani yako na mguu wako, you become the same. Inakuwa haina maana wanasema Mungu atanisaidia kutokufanya dhambi, alafu wewe unapeleka mguu wako kwenye dhambi. It is ridiculous. Au unasema mimi Mungu nataka nisaidie kutofanya dhambi, alafu unaangalia sinema za ngono. It's stupidness. Sio, unaelewa? Alafu kumbuka Mungu hapendi upumbavu kabisa. He's serious. Hapendi upumbavu. So what do you do? You practice intelligence. Watu wengi sana mimi na kazi yangu kama nataka kuwajua mimi kazi yangu nafundisha kupunguza uzito. Nawaambia kwamba look here, kupunguza uzito is very simple. Unajua unafanyaje? You tell God. Don't do it on your own. Naambia Mungu, Mungu mimi nataka kupunguza uzito. Sawa? Niongoze nifuate taratibu za kupungua uzito kusudi nipungue uzito. You tell him every day. Sio unafanya wewe vyako vyako. Na kila mtu anafuata procedures, anafanya hivyo anapungua uzito. Kwa these things is true, God is power. Jamani, mtumieni. Hasa nyinyi wana charismatic hapa mko mbele sana katika mambo ya Mungu. Please, please, please practice this thing. Msicheze na sala za kanisa, msipractice, Mungu atawasaidia. And you just tell God actually, unajua inasemaje? Inasema kwamba nia Ya kumpendeza Mungu inampendeza Mungu. Si umeelewa? Mimi nikamwambia Mungu, Mungu, mimi I want to be holy. I said, what are you doing for me? Just leave me. Ili nia ndio Mungu amenitoa. Same with everybody here. You just tell God, Mungu, mimi sitaki kuacha dhambi, niongoze niache dhambi. You tell him every day. Sio mara moja moja. It should be a lifetime. Kila siku namwambia. Dhambi itakufa, you become holy, you go to heaven and everything is blessed. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe inawezekana kuacha dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua wakati mwingine kuna vitu ukiambiwa unasema ah, lakini ukikuta mtu ambaye amepitia haya maisha alafu akakwambia bwana, mimi hichi kitu kimenitesa sana, lakini nikagundua kumbe struggle zangu mwenyewe, nguvu zangu mwenyewe sizo ambazo zilikuwa zinaweza kunitoa kwenye hiyo dhambi. Ila ninapomwamini Yesu nikamwambia Yesu, nataka nitoke kwenye hii dhambi, nikaweka hiyo nia ya kutoka kwenye hiyo dhambi. Na mtumishi hapa anasema ukitaka utakatifu unaupata utakatifu, na ukitaka dhambi pia unaweza unapata hiyo dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tumpigie makofi Mungu kwa furaha kabisa. Na vigelegele nyingi. Wakati huu tukiwaalika Ebeneza kwa ajili ya kuingia kwenye kipindi cha sifa, na baada ya sifa nitaomba mtumishi wa Mungu aliyeandaliwa kwa ajili ya neno la Mungu aweze kufika. Ebeneza, karibuni sana.
Biblia inasema kwamba kule mbinguni malaika usiku na mchana wanainama, wanainuka, wakisema wewe ni mtakatifu, wakimtukuza Mungu. Utakapofika mbinguni unatakiwa uanze kusifu hapa hapa duniani. Ukifika mbinguni malaika wakiinama na wewe unainama nao, wakiinuka unainuka nao. Sio malaika wanainama wewe